Karata mara nyingi ni kama bahati nasibu, ila wengine hudhania ni kiini macho. Mchezaji hutoa kadi kwa matumaini kuwa mpangilio wa jinsi anavyozitoa utamhakikishia ushindi. Moja baada ya nyingine zinafyatuliwa hadi jumla ya kadi kuweka wazi nani mkali katika mchezo wa karata. Na katika mkondo wa uongozi, lazima uwe bingwa wa karata.
Wanasiasa hatuwaamini.
Mwenye nguvu mwananchi.
Mambo amendment hatukubali.
They make a bad decision, we suffer.
Heli nipigie mkabila mwingine.
Leo wako na sisi, kesho wanakuwa kombo.
Salamu za uwiano zimesambaa kama moto katika kichaka kikavu kuanzia Machi tarehe 9. Salamu zinazoonekana kuwaleta pamoja viongozi ambao miezi 10 iliyopita waliishi katika nyumba ya kisasi. Lakini sasa msimu wa uwiano umejiri na wanakumbatiana kwa kile wanadai ni kuunganisha Wakenya. Je, msamaha ni nguo inayowafaa wananchi ama ni ngoma mpya inaanza? Saa 3 asubuhi kila Alhamisi, wanachama wa kikundi cha ukombozi hukutana hapa. Wanatoka vijiji mbalimbali ndani ya eneo bunge la Kilifi Kusini. Kwa saa zote mchana, wao hujadili mikakati ya kuendeleza kesi yao mahakamani. Kesi inahusu ardhi.
Nia na madhumuni ni kuhakikisha ardhi zetu zilizonyakuliwa wakati wa enzi ya baba zetu zinarudi kwetu mikononi.
Kutoka nzaliwe mpaka sasa hivi bado naskota na nina watoto karibu wanane wavulana. Sasa nina wakazawana na wana mahali pa kuketi.
Nina miaka 58 na hakika sijaona matunda ya uhuru. Naaminisha kuwa sijakatiwa kipande kupewa title deed.
Wakina baba na kina mama.
Wanasiasa hapa hutengwa kama jini, wasije sema sana.
Kama wao wanatupenda, walipokwenda mabungeni, walipokwenda kwenye county governments, wangetupigania makao tukapata makao.
Wanatuita sisi walala hoi, hatuna tuwezalo. Wanarudi kwa mabwenyenye wakituvuta mkia, tukisamaki shamba limechukuliwa.
Sijui wanakwenda kufanya nini kwenye parliament.
Kwa zaidi ya miaka 2 wamefuatilia kesi hii dhidi ya serikali kuu, serikali ya kaunti ya Kilifi, Vipingo Estates, Centum na wengine. Nia yao ya kujitetea bila viongozi wao ilitokana na kuhisi kutelekezwa.
Na tunateseka sasa, hatuna hata mshikaji wa mkono. Tunaenda tuna miguu mpaka huko karibu wapi huko. Mahali Malindi tunataka gari ni mbali na tunaenda tu hivyo bila tikiti.
Ni wale wale ndio walituletea shida hii, na bado wale wale ndio bado wataturudia na mambo mengine.
Pwani ya Kenya kwa miaka mingi imelalamikia ukosefu wa haki ulioimarisha msukumo wa kujitenga mwaka wa 2011 wakati kikundi cha Mombasa Republican Council kilipopata uungwaji mkono mkubwa kutoka pembe mbalimbali za pwani. Japo idadi kubwa ya wananchi iliwaunga mkono, viongozi wa siasa hawakujitokeza waziwazi kuwaunga hadi baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2017. Kauli ya kujitenga imekuwa ikienezwa miongoni mwa wapwani kwa miaka sasa, lakini kinachowachokesha akili wananchi ni kama wanaoeneza ajenda hii ni wa kuaminika. Siku chache kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais, baadhi ya viongozi wa pwani wakajitokeza waziwazi kuunga mkono kauli ya kujitenga ili kusuluhisha maovu ya kihistoria yanayodhaniwa yalitendewa wapwani.
Hakuna mtu atafukuzwa kutoka hapa, sote tutaishi hapa, lakini haki ya kujitenga tutafuata sheria.
We've already engaged lawyers both locally and internationally.
Afadhali Kenya igawanywe. Afadhali tujitenge.
Na familia yake wanaishi vizuri, wanakula vizuri. Sisi tunateseka.
Hisia zikawa mseto. Waliokuwa na kero la ushindi wa Rais Uhuru Kenyatta wakauharamisha na wakaimba wimbo wa kujitenga. Lakini wengine wakawa na shakashaka.
Mrengo huo wao viongozi ya kwamba wanahitaji kujitenga, kwangu mimi naona pengine huende ikawa itatusaidia, maanake mabwenyenye watarudi kwao na sisi nasi tupate sehemu zetu.
Wao mara nyingi wanasema mambo yao na wakamilishi. Kwa hivyo wanaweza kusema hivyo tukagawanyana tena akawa tunapata shida hivyo hivyo.
Wao wako hapa miaka na miaka na sisi tunateseka swala hili la ardhi. Sasa hii wanataka kutudanganya ati tufanye hii, ni propaganda tu zao za wao waendelee kushiba.
Si rahisi, lazima utumie nguvu.
Kashi Kasim kutoka Kwale ameshuhudia na kusikia minong'ono ya wanajamii kuhusu kujitenga. Kama mwanaharakati amepata hisia halisi za anayeaminika kukamilisha wito wa kujitenga.
Jamii ni kama inaunga mkono ile kundi la MRC kwa sababu ile kundi lilikuwa lina malengo ya kijamii fulani yalikuwa wanasukuma mwananchi kidogo wa jamii anaona ni kama mwanasiasa pengine anataka kutumia swala lile kujinufaisha kisiasa.
Ni mtu wake, hata kama ni mbaya, kama yuko vipi, haja yake ni mtu wake.
Katika mahojiano kabla ya kuapishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, katibu mkuu wa MRC Randu Nzai alieleza furaha yake kuwa sasa viongozi wa Pwani wameunga wito waliouanza zamani. Hata hivyo, kulikuwa na chembechembe za shuku.
Yaani kama ni wa kweli, ilikuwa first thing wangetuita wakajua tumeanzia wapi na tumefikia wapi, ni wapi ambapo kuko na ugumu kwetu, tuwaelezee mpaka tukimaliza. Sasa kama kuna mapungufu tusaidiane, tuongeze yale mapungufu.
MRC iliwasilisha kesi kotini ikiitaka mahakama ishurutishe IEBC kuandaa kura ya maamuzi Pwani kuhusu kujitenga. Kesi ambayo bado imekwama kutokana na ukosefu wa hela za kuwalipa mawakili wa kuifuatilia. Hata hivyo, bado wana matumaini.
Ndani ya katiba ya Kenya inaruhusu kujitenga. Watu wanasema ati hairuhusu, lakini kuna article pale inakubali kwamba mkataba wowote utakaotiwa saini na Umoja wa Mataifa utakuwa sheria ndani ya katiba ya Kenya. Na sheria za Umoja wa Mataifa zinasema kwamba jamii yoyote itakayohisi kwamba inadhulumiwa, basi wako na haki ya kudai kujitenga na kujitawala, kujisimamia mambo yao.
Kipengee cha katiba anachotaja Randu ni cha pili sehemu ya 6, ila kauli ya kwanza kwenye katiba hiyo hiyo inasisitiza nia ya kuishi kwa amani na umoja kama taifa moja lisilogawanyika. Pia kipengee cha 255 sehemu ya kwanza kinazuia marekebisho yoyote ya katiba kuhusu mipaka ya Kenya bila idhini kupitia kura ya maamuzi, msukumo wa bunge na msukumo wa wengi.
Mkaji wa pwani hatujasema kwamba ni Mijikenda ama ni Mtaita ama ni Mpokomo ama ni Mbajuni ama ni makabila haya mengine. Tumesema kwamba ni wakaaji wa pwani. Yoyote anayeishi pwani, yeye ni mkaaji wa pwani na ana haki ya kuingia kwa kura afanye referendum. Sasa wao ni haki gani, ni sheria gani wanaoitaka zaidi ya hiyo?
Nia bado ingalipo, ila watahitaji uungwaji mkono usiopungua 20% wa kaunti 24 kufanikisha ndoto hiyo. Matumaini yalififishwa zaidi baada ya wanasiasa kusalia kimya kuhusu ajenda hiyo kufuatia salamu za rais na Raila mnamo mwezi Machi.
This dissent stops here.
Baadhi ya wenyeji wanahisi hiyo ajenda haipaswi kusahaulika. Wanaamini kuwa urafiki kati ya serikali na upinzani utahujumu juhudi za kupata haki. Japo wengine wanawalaumu viongozi wao kwa kutosimama kidete miaka nenda miaka rudi, wengine wanawahurumia.
Viongozi hata pengine wangefanya hawangefanya, ni kwa sababu kuogopana mule ndani ya serikali, ni wale wa kufinywa kule juu. Wakigawanyiwa, wakiwa imegawanyika, kwa maoni yangu mimi itakuwa ni mzuri sana, kwa sababu itakuwa ukiwa ni challenge, ukipiga unapiga wako, lakini hivi huwezi kupiga mtu atoka nje umpige. Lakini ikiwa ni Joho tunaweza kumpiga makofi sisi wenyewe, tukasema we kumbe una adabu, tumekupenda mtoto wetu, na hivi tunafanya hivi, tutakupiga kibao.
Wito wa kujitenga haukuanza na wanasiasa baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 wala kuhusu pwani pekee.
Katika miaka ya 60, maeneo ya kaskazini mwa Kenya iliyofahamika kama Northern Frontier enzi hizo iliitikia wito wa kujitenga kwa kushiriki kura ya maamuzi ambayo matokeo yake yaliwafurahisha kwa muda mfupi tu. Walitaka kujiunga na Somalia. Adan Garad mwenye umri wa miaka 54 anaeleza.
60% walisema tunataka na 40% walikataa. Dada yangu, watu waliuawa wengi. Gamia inapigwa risasi. Unakuta mtu anatembea town leo, mimi naambiwa kwenda lete ndugu yako ambaye ameenda Somalia, anasema anataka askari. Anataka serikali ijikate.
Unajua mtoto wakati anaona moto anataka kucheza nazo, lakini ukipatia akichomeka atatoroka hiyo moto. Sisi watu wa Northeastern tumetest hiyo moto. Wale wa Northeastern ambaye wanapangine wanasema tunataka kujitenga ni wale watu hawajaguza hiyo moto.
Mohamed hata hivyo akawa na kauli tofauti.
Ninaunga mkono mkoa wa Pwani, Coast Province ijitenge kwa nchi, kwa maana hata Tanzania ukaenda Zanzibar na Tanzania imetengana na bado wanaheshimiana kama nchi. Mapato nchi inagawana juu ya meza kihaki. Enjoy freedom in one angle.
Kikao kilipozidi kupamba moto, wenyeji wengine kama Mohamed Abdullahi akaweka wazi yale anayohisi yalisababisha wito wa kujitenga pwani.
Hatutaki hii dynasty. We cannot vote all the time and waste our energy and time telling people that we are voting, tunataka mabadiliko na hakuna mabadiliko inakuja.
Kitu inaleta watu wanasema tunataka kujikata, wameona rudi nenda Njoroge kwenda kama unaingia Kalenjin naingia Kalenjin naenda, haiwezekani.
Mazungumzo hayo mara nyingi huwa magumu, ila wakati wa uchaguzi huenea kwa kasi ya kutisha. Lakini kauli hizo huzimwa mara moja na wapinzani. Katibu wa MRC Randu Nzai anaamini kuwa ajenda ya kujitenga huwavutia wanasiasa ikiwa wanaona milango ya faida itawafungukia.
Hata Joho alitangaza kwamba 2022 atagombania. Sasa kama sisi hapa pwani ni makabila madogo, sasa unakuta huo ukabila ndio umesababisha mpaka nafikiria hawa wameona kwamba hapa hata tuking'ang'ana, sasa mara nyingine inakuwa ni ubinafsi pia.
Hao wote ni wametuleti down sisi wananchi, japokuwa wana ajenda nzuri, lakini ajenda imekuja baada ya yule wanayemtaka hakupata madaraka.
Kauli hiyo inaungwa mkono na wenyeji wa Wajir kuwa atakayenyakua nafasi ya urais atafaidi kabila lake zaidi ya mengine.
Imekuwa nchi ya kabila mbili. Katikati ya kabila 46 ya Kenya, kabila 44 imekuwa slash ya community mbili.
Hiyo sio kweli. Ukweli wa kutawala inapitia kwa debe. Mtu kuchaguliwa ndio hiyo ndio utawala wa mtu. Rais yake ni kuangalia, ni kusupervise. Hata Raila akipewa urais, yeye ni kusupervise, sio kushikilia Nyanza peke yake, ni Kenya nzima.
Wanakuwa kombo.
Katika maeneo ya maziwa mambo ni tofauti. Hapa baba hakosolewi.
Honorable Raila Amolo Odinga is ever right. Raila himself is a constitution.
There are a lot of people who believe that in Nyanza area there is a fanatical following of Raila Odinga. Do you agree with that?
I fully agree with that. I have a mind of my own, but at the same time, my mind is also in compliance with what he is saying.
What does that mean?
I'm saying that despite the fact that I may stand on what I'm saying, but it must be in tandem with what Raila Odinga is saying. When I give opinion that is against him, I turn and follow him.
Siku chache baada ya marudio ya kura za urais ambapo Raila Odinga alisusia, Raila aliwaamrisha wafuasi wake kususia bidhaa kutoka kampuni mbalimbali. Mijadala ilitamba kuhusu amri hiyo, huku wengi wakiwa na etieti kuwa ingetimizwa. Wanasiasa wakajiweka mbele mbele kuonyesha walisema na kutenda.
I have here my new SIM card, a beautiful SIM card.
And airtime for 1,000.
Evans Oduor mwenye umri wa miaka 32 ni mmoja wa wafuasi sugu wa Raila.
Milk. Eh?
Tangu Raila na Uhuru wapatane, amerejea safari ya kila asubuhi kununua maziwa. Hakudhubutu kumpinga baba na familia yake ilitii. Kwa miezi mke wake aliandaa chai isiyokuwa na maziwa shingo upande, kwani alikuwa mjamzito.
Unaelewa mwenye ako na mimba inafaa akule vitu zenye ziko na kama proteins, carbohydrate, vitu kama hizo. So nilikosa maziwa, so nilikuwa nakunywa tu hiyo strong tea. But ilini affect sana juu weight haikukuwa, si yani sikuwa ninaongeza hata weight. Nikienda clinic unasikia wana complain. Yeah.
When we go the civil disobedience, actually, we believe that, and we were expecting the changes to come once and for all change. Yeah, a change that can open up the life of each and everyone in the whole nation at large.
Miss Smiley. Watoto hawakufurahishwa na mabadiliko hayo, lakini lisilobudi hutendwa.
Unasikia wanasema mbona unatupea dawa? Mbona siku hizi kama kuna mwingine hapa huyo wa 2 years, unasikia mbona unanipea dawa na kitambo tulikuwa tunakunywa ile maziwa ingine. So I just felt it.
Edwin Otieno ni muuza duka eneo la Dunga tangu mwaka 2010, lakini msimu wa kususia bidhaa ulimwonyesha mambo.
We have had a big challenge on selling some of the goods. Yes.
So what was the challenge like?
Some did not change. They asked for the same goods, but most of them, they didn't. In fact, they were encouraging us not to keep those goods.
Msimu huo ukawa nuru kwa baadhi ya kampuni ambazo bidhaa zilikuwa gizani.
Airtel picked up like 50%. The amount I used to purchase for Safaricom airtime and Airtel, the margin was very different. But now I'm purchasing them 50-50.
Nuru hiyo haijamwangazia Evans Oduor. Amekuwa katika mafunzo ya ushirikishi katika taasisi ya serikali kwa miaka 2 sasa, na matumaini ya kupata kazi ni kidogo. Wengi hawakuridhishwa na jinsi mambo yalivyosonga, ila tu waliyempenda angekuwa rais.
I, Raila Amolo Odinga.
Januari tarehe 30, bustani ya Uhuru ilifurika wafuasi wa Raila kama mchanga wa bahari, ambapo walishuhudia kuapishwa kwake tata. Uapisho uliokisiwa kumpa mamlaka ya rais wa watu kupitia uundwaji wa mabunge ya wananchi baada ya hoja kupitishwa katika mabunge ya kaunti mbalimbali. Kaunti 19 kati ya 47 zilipitisha hoja hiyo.
The politician, in other words, the prostorica, they had been trying to hoodwink the indigenous that there is a kind of movement within the assembly of the people, while if you try to assess that to the utmost level, then it is just an empty tins.
Hisia ya kuwa malengo ya hoja hiyo kutoeleweka ikakithiri.
The constitution is still clear. There is freedom of assembly, of association. So even if the masses converge in this particular mirror, like this particular time we are discussing, still the constitution supports us.
Hoja hiyo ilihusu miongoni mwa mengine kutangaza haramu ya chaguzi zote za urais, kuundwa kwa tume mpya ya uchaguzi iliyo huru halisi na kuandaliwa kwa uchaguzi mpya wa urais, kuimarisha tume huru za kikatiba, kuimarisha na kulinda ugatuzi, kufanya mabadiliko ya katiba kurekebisha mfumo wa uongozi wa urais, bunge na ugatuzi, kuhakikisha jamii zote zimejumuishwa. Wazo hilo halikudumu.
We are therefore, in this spirit, suspending the People's Assembly process. But this support is not a carte blanche, neither is it unconditional.
The suspension, it is like a grotesque span-challenging and nostalgic to behold sight on. It is not existing, but it is only used Just to hoodwink things.
Kukomesha utekelezwaji wa kuundwa mabunge ya wananchi ikabadili fikra za baadhi ya watu kuhusu kama walichokipigania bado kilikuwepo.
I always support something that is having a structure that could also be supporting the indigenous Kenyans. But something that is floated, yani in the air, actually it's supposed to be thrown into a wild blue seas because it doesn't help.
Lakini bado hisia kuwa uongozi ulisalia mikononi mwa wachache zilikithiri.
Nini? Wakati mnaenda kuchukua hii vitu, mnakimbia nazo kule.
Katika maeneo ya kati ya nchi, Robert Murimi anajivunia kilimo cha majani chai yenye rangi ya zambarau. Amejihusisha na kilimo cha majani chai tangu miaka ya 70 na anapinga vikali kuwa tatizo la uwiano limesababishwa na kabila mbili pekee.
Maneno iko pale juu. Basi unaona mimi gambuti zangu sijatoa, ulikuta mimi nazo, sasa unaona mimi iko kwa hii shamba. Sasa kitu gani ingine mimi nataka isipokuwa nilime hii shamba nipate pesa, watoto yangu wasome na nikule.
Unaenda huko kwenye nini society yenu, unapewa loan.
Jackson Ngare, mkulima wa kahawa, anakubali kauli ya mwenzake. Katika shamba lake la eka moja anakuza pia ndizi na nyasi za malisho. Pia yeye ni DJ na mcheshi. Katika hii miaka 20 tuseme ambayo tumekuwa na rais kutoka upande huu wa maeneo ya kati ya Kenya, wewe umefaidi kama Mkikuyu, unaweza kusema umefaidi zaidi ya mtu mwingine katika maeneo mengine kwa sababu rais ametoka kabila lako?
We, wacha nikwambie kitu kingine. Kusema kama nimefaidika, mimi sijafaidika hata kidogo. Sababu vile mimi nilizaliwa hata wa leo nikakuta babangu kwenye shida, bado yuko kwenye shida hata wakati huu, na ako na miaka kama 92. Kumaanisha hata wakati wa uhuru alikuwa. Lakini wakati huu, hata wakati huu mimi kuzaliwa kwangu ni mimi kutaabika na mambo yangu.
Ngare aliye na watoto watatu anahisi serikali zilizokuwepo na iliyopo inamfaidi tu tajiri, siyo jamii.
Kama ni Kibaki, wakati wake ni mabarabara kule mangali inapitia. Inapitiwa ni nani? Yule ako nazo. Kama huna, ukae nyumbani bila. Haya, na kama unasomesha watoto, ukae ukisomesha watoto na pesa zako. Saa hii ukienda kwenye primary school au secondary school, unaambiwa masomo ni ya bure. Ya bure namna gani? Unakuta mwalimu huko ndani anataka shule yake ipitwe. Itapitwa na bila pesa. Lazima mtoto atafutiwe anunue vitabu.
Picha hii iliwapa wengi nafasi ya kushusha pumzi licha ya watokako.
Before the handshake, maybe the business, because we have our some other communities would bring goods in Kisumu. They were not receiving our money, we were also not receiving their goods.
Evans anaamini marekebisho ya katiba yataimarisha maisha hata zaidi.
If we have a constitution whereby each and every Kenyan can participate, it will totally do away the issue of violence. And again, also there must be transparency.
Uwazi katika kila jambo ni kauli inayowaunganisha wote tuliowahoji. Jackson ana maoni kuwa utekelezwaji wa katiba umewafaidi wachache.
Hii constitution wakati mwingine mimi nasema ilituharibia. Sababu ilituharibia kwa nini? Ukiangalia sana mtu anasema vile anafikiria. Ukienda upande wa nini koti, maskini ndiye aweza shikwa na afungwe. Matajiri akisikia ametajwa hivi, lawyer wake anakimbia. Kabla tajiri kufika kwenye koti, hata kufungwa hawezi fungwa, hata kuguzwa. Na akishikwa hawezi lala.
Grand Coalition government. It created institutions. It created independent commissions. Huh? If those independent commissions are given political will, all right? Political will, eh? This country will be more beautiful And more development than any other in East Africa. Because independent commissions are the watchmen, all right? They are the referees, all right? But if you corrupt the referee or you threaten the referee, huh? Huh? Nobody is going to be penalized when he goes offside.
Changamoto hizo za uwazi na utekelezwaji wa mawazo yanayochukuliwa hatua huenda ikaigubika kamati ya watu 14 waliopewa jukumu la kutafuta mbinu za kutangamanisha Wakenya na kuleta umoja wa kudumu.
I believe it will only be done by the time we shall have amended our what? Constitution.
Lay the rules of the game when water is calm. Eh? Because when uchaguzi ikija, maji itakuwa imechafuka.
Sisi ni bendera hufuata upepo. Yeyote yule atafaulu, sisi tuko ndani. We are under the umbrella ambayo yule mtu atakayeshinda tuko chini yake. Haja yetu kubwa ni ardhi zetu tu, wala swala la hati kujigawanya huku na huku, sisi hatuhusiani na mambo haya.
Lakini sio wote walioweka matumaini yao katika kamati hiyo. Matukio ya kale hayajasahaulika.
Kumekuwa na hii ripoti ya TJRC ambayo kuna watu wengi wamesema iwapo itatekelezwa, hii minung'uniko na kulalamika kutoka maeneo mbalimbali ya nchi itaisha. Kwa maoni yenu, mnaona kama hiyo ndio suluhu?
Ikiimplementiwa, nafikiri kila mtu katika Kenya ataridhika. Lakini sasa itaimplementiwa kweli? Haitawezekana. Wacha nikueleza sababu moja, mimi siogopi, naona wengine kama wanaogopa wakisema kweli. Ile utawala ilikuwa mbele ya Uhuru Kenyatta, ilikuwa ni baba yake ndio alikuwa iko kwa hii kesi ya TRC. Iko mtu atakubali baba yake ashtakiwe? Hatakubali. Atakubali Moi ndio alipata Uhuru, leo hangekuwa president kama si Moi. Moi alimtoa kutoka kichakani akaleta katika town akasema, kijana, tutatoa Makto nominated MP, mimi nakupatia nominated MP. Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini Moi anafanya hivi? Baba yake alimfanyia kizuri kwa Moi akampatia vice president. Wakikuyu walikuwa wanakataa, kina Charles Chonjo walikuwa wanakataa.
Ni kama auditor. Vile anaenda anaajiriwa, anaenda ana audit vitu kwa hoteli akijua kuko na mwingine alikuwa anafanya mahesabu huko ndani. Kwa hivyo hata watasikizana na yule wako huko ndani, atoke na aseme hakuona shida lolote.
Kama kweli serikali ama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ana nia ya kusuluhisha swala la ardhi pwani, basi aimplement ile TJRC report. Lakini swala la kuwa utaamka leo kapeana title deed 100, ile swala hujasuluhisha bado.
Matamshi hayo yakifunua nia ya viongozi ambao hivi majuzi walijitokeza kimasomaso kutia dosari mapendekezo ya kutathmini mienendo ya viongozi.
Mimi, alafu tuende kwa huyu, alafu tuende kwa governor, alafu tuende kwa Macharia. Kila mtu aseme hii maisha unaishi kwa njia gani?
Baadhi yao wakipinga vikali tathmini hiyo kujumuisha ya kale sio tu ya sasa, ikiwa nia iliyopo ni njema.
Kila mtu akubali hiyo audit ifanywe. Kila mtu kuanzia rais, sasa wewe tufanye audit hiyo ni mzuri. Kuanzie Jomo mwenyewe kuja mpaka wewe, Sudi kuja mpaka baba yake.
The war on corruption cannot, should not, must not be directed to the dead.
Waswahili husema mgala muue na haki yake umpe. Hatua za sasa za kupambana na ufisadi, ukabila na dhulma zingine za kihistoria zinaonekana zenye makali.
Hakuna kujificha tena jameni.
Uwazi
William Ruto will be among the first to submit himself for that exercise.
na matumaini.
Wakisema pande hii ya katiba ipige msasa, tutapiga msasa.
My apology.
Japo huenda ni mchezo mwingine wa karata utakaoacha wananchi wameduaa ifikapo mwaka wa 2022 ambapo wachezaji watabadili sare na mawazo. Mashirima Kapombe, Karata za Uongozi.